Lakini moja la muhimu sasa nimalizie, msimwache Mungu. Mkimwacha Mungu na nyinyi mnaachana. Mkimwacha Mungu na nyinyi mjue tayari mmeshaachana hapo. Nafikiri sote tunaifahamu zipu. Sote tunaifahamu zipu. Zipu ina vichuma chuma, kipande kimoja kirefu kina vichuma chuma na kipande kingine cha pili kina vichuma chuma. Huku chini ile zipu inaunganishwa na kichuma fulani. Kile kichuma ndio ukikivuta hivi umeifunga zipu. Kile kichuma ukikivuta kwenda chini ndio umeifungua hiyo zipu. Sasa ni kama mfano tu. Yaani kile kichuma ni sawa sawa na Mungu. Yaani kile kichuma mkikiacha, hiyo zipu inakuwa haina maana tena. Zipu inakuwa haina maana bila kile kichuma cha kufunga na kufungua. Mfano ndio Mungu. Mungu ndiye anayeifunga ndoa yenu na yeye ndiye anaweza kuifungua. Mkimwacha Mungu, ndoa zenu zitakuwa tayari mmeshatengana. Huo ni mfano rahisi sana. Yaani kama ilivyo zipu inavyotegemea kile kichuma kwa ajili ya kufunga na kufungua, basi ni sawa sawa na ndoa jinsi mnavyotakiwa kumtegemea Mungu. Yaani Mungu akiwa katikati yenu, hakika mtafurahia maisha yenu, mtafurahia ndoa zenu, Mungu akiwa katikati yenu. Lakini mkimwacha, ujue na ninyi mtaachana. Tumesikia kwenye somo la Injili hapa ile habari ya harusi ya Kana. Wale watu walipotindikiwa divai walikuwa wanahangaika sasa, sherehe inakuwaje sasa bila divai? Mama Bikira Maria akawaonea huruma, akaenda kuwaombea kwa hawana divai. Maana divai ndoa yao sasa haita. Yesu alisita kidogo, lakini baadaye aliona kwamba kuna umuhimu wa kuwasaidia wale watu, akageuza maji ya divai na watu wakaendelea kufurahia sherehe yao ya ndoa. Kumbe msimwache Mama Bikira Maria pia. Mama Bikira Maria hajawahi kusikilika kwamba alimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wake. Huyu mama haijawahi kusikilika kwamba alimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wake. Mama Bikira Maria mumshikilie, msimuache. Mfanye ibada mbalimbali kwa Mama Bikira Maria, ikiwa pamoja na rozari na litania na sala nyingine, kama alivyowaombea wale watu kwenye harusi kule Kana waliotindikiwa divai. Mkiwa na changamoto yoyote katika maisha, mumkimbilie Mama Maria. Mama Bikira Maria atawasaidia kutatua changamoto zenu. Kumbe tunawaombea Mwenyezi Mungu leo awe pamoja nanyi daima, nanyi msimwache. Msimwache pia na Mama Bikira Maria, ili ndoa zenu zizidi kusitawi na kupata baraka, kuishi kwa furaha na amani. Tumsifu Yesu Kristo.